Mimi naitwa Dr. Sam Kiwesa, ni mkurugenzi wa hospitali ya Nkoaranga na ni daktari bingwa wa upasuaji wa mifupa. Nilivyosema, watoto waliofanyiwa operation zaidi ya 2000 hawakulipa hata shilingi moja. Wameleta vifaa vyao kutoka Ujerumani na hao watoto wametibiwa bure kutoka sehemu mbalimbali za nchi, kutoka Kigoma, Mwanza, Shinyanga, Zanzibar, Iringa na mikoa ya jirani na mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo kazi waliofanya ni kubwa sana na imeleta impact kubwa sana kwenye jamii, kwa maana watoto ambao walikuwa hawawezi kwenda shule sasa wanaweza kwenda shule, wanaweza kuvaa viatu. Kuna wengine waliniambia wanaweza kucheza mpira sasa. Wengine walifanyia operation nilipoanza kazi hapa 2004. Sasa hivi ni watu wazima, wengine wana familia. Kwamba wito tunaotoa kwa jamii ni kwamba wasiwafiche watoto ambao wana ulemavu, wawatoe wawalete katika vituo vya afya. Na niwaombe pia wenzangu ambao tunafanya katika hii sekta ya afya, wanapoona watoto wenye matatizo haya ni mapema wakawapeleka sehemu husika kwenye hospitali ambazo zinaweza kufanya au kutibu watoto wenye matatizo ya ulemavu mapema, kwa sababu wazungu wanasema the earlier the better. Mtoto anapokuwa mdogo ni rahisi kumtibu zaidi kuliko anapokuwa mtu mzima. Lakini pia unapomficha mtoto unamnyima opportunity nyingi. Tatizo ambalo linaweza kurekebishika, usiliache mtoto akakuwa nalo, kwa sababu anaweza kushindwa kwenda shule. Watoto wengine wana vipaji vikubwa, tunaweza kukawa tunavigandamiza vile vipaji vya watoto. Kwa hiyo watoto wapewe nafasi ya kutibiwa mapema iwezekanavyo, ili pia waweze kuja kulitumikia taifa. Na tumepata pia watoto ambao wana shida ya fluorosis kama Dr. Shrama, Dr. Anna Maria alivyoelezea, kwa sababu ya maji kuwa na fluoride nyingi.
Kwa jina langu naitwa Rehema Emmanuel Mbeswa. Nimetokea Arusha. Nilizaa mtoto akiwa na ulemavu wa miguu yote miwili. Kwa hiyo matibabu ya mtoto niliambiwa kwamba kuna uwezekano wa matibabu ya mtoto. Nikaambiwa niende kule, nilianza kituo cha huku nani Monduli akiwa na siku 7. Akafungwa POP, baada ya alifungwa kama mara 6, akafanywa operation ndogo akiwa na miezi 2. Kweli baada ya kupata mtoto mlemavu, kwanza wengine walikuwa wanahisi, yani unajua nilionekana kama kitu cha ajabu. Yani ina maana kuna wengine walinipa, kuna walionipa moyo, kuna wengine wakaniambia kuna matibabu inawezekana mtoto akawa na miguu yake ikawa vizuri, na kuna wengine walikuwa wanashangaa wananiambia unakuwaje na mtoto wa aina hii. Yani kila mtu alikuwa anapokea kwa jinsi alivyokuwa anaona yeye mwenyewe. Lakini na mimi nikakubaliana kwamba kama kuna matibabu na kuna uwezekano wa mtoto wangu kuwa katika hali nzuri, ndio ikabidi sasa nianze prosesi za kutafuta hayo matibabu. Ushauri wangu mimi kwenye jamii, kwa mwanamke yoyote, kwa mwanafamilia yoyote atakayekumbwa na kitu kama mimi nilichopata, yani kujifungua mtoto mwenye ulemavu kama mimi, yani asikate tamaa na wala asimnyanyapae yule mtoto kuona kwamba ni basi hataweza kufanyika kitu chochote. Kwa ushauri wangu wa jamii kwamba wajitoe na watoe ndani, maanake kuna wengine wanaofungia ndani wale watoto wanashindwa kupata misaada.
I think it is very important that nobody believes that it is the will of God that children have these deformities. And all these severe deformities may be treated. But sometimes in Tanzania, this is a problem of money. Parents are afraid to go to the hospitals because they have to pay. Otherwise, they will not be treated. And we are coming to treat children free because we will give them the chance to have a normal life, that the children can go to school, that they can learn a profession, or that they study to earn their own money. And the first step is that they are treated earlier with all these deformities. And this would be really very, very helpful. And the parents should not go to local doctors. They should go to hospitals where the children can be treated. And these hospitals now are more and more coming in these countries.